Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad bin Abdullah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani kinachokujia kutoka hapa Africa TV Swahili, mwongozo wa maisha. Ikiwa tunaendelea na kutaja baadhi ya fawaid, baadhi ya faida zinazopatikana katika Suratul Fatiha ili tuweze kuingia Suratul Baqara. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia Bismillahir Rahmanir Rahim na Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tukaona kwamba hapa Muislamu anaelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anapotaka kuanza kufanya kitu chochote lazima akianze kwa kutumia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina ambalo limekusanya sifa zote za ukamilifu na utukufu. Kwa maana kwamba wanaochuoni wanatuambia mtu akishaanza kufanya shughuli yake kwa kusema bismillah, maana yake ni sawa na mtu ambaye ametaja sifa zote za Mwenyezi Mungu katika zinazohusiana na lile jambo au na zaidi ya hapo lile jambo analolifanya. Kwa sababu unapoomba msaada kwa Allah, unaomba msaada kwa Allah kwa sifa zake zote, kwa nguvu zake, kwa uwezo wake, kwa rehema zake, kwa upole wake na kila kitu, sifa zote. Sasa kuanza kuzitaja moja moja inakuwa ngumu. Kwa hiyo unaposema bismillah, maana yake umemtaja Mwenyezi Mungu au umeomba msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa hicho kitu unachokifanya, kama ni kusoma, kama ni kupika, kama ni nini, umemwomba Mwenyezi Mungu kwa sifa zake zote. Lakini pia tukaambiwa kwamba kuletwa Ar-Rahman Ar-Rahim katika bismillahi kuna ishara nayo, kuna ishara moja adhim kwamba kwa sababu ya sifa ya rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba Mwenyezi Mungu msaada akusaidie katika hicho unachokifanya, hata kama wewe hapo nyuma tu kidogo ulimkosea Allah. Kwa hiyo kwa kuwepo ile sifa ya Ar-Rahman Ar-Rahim, maana yake mwanadamu au Muislamu huwezi kujisikia vibaya kumuomba Mwenyezi Mungu msaada wakati umemwasi, kwa sababu unajua kwamba Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwekea hiyo ili usije ukakata tamaa, kwa sababu kukata tamaa na rehema Mwenyezi Mungu ni jambo vile vile halitakiwi. Kwa maana kwamba kwa makosa unayoyafanya unaweza kukata tamaa, hata msaada kwa Mwenyezi Mungu usiombe. Kuna maneno mabaya sana ambayo yalikuwa yanasemwa na mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amsamehe. Anasema kwamba yeye anaogopa hata kuisoma Qur'ani kwa sababu anahisi kila aya inamgonga yeye kutokana na maisha yake anavyoishi. Sasa maneno haya ni maneno ambayo yanaambatana na kutolijua hili la sifa ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau huyu mtu ili haya majina au hii ishara iliyopo kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim angeijua kama walivyoieleza mashaikh zetu, nafikiri asingepata tabu ya hilo. Japokuwa hii nayo sio kibali cha kwamba sasa wewe nkumwasi tu Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Rahmanir Rahim, basi wewe muasi tu. Hapana. Ikitokea umemwasi kwa ujinga wako wa kibinadamu, basi usikate tamaa, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu msaada. Na hili jambo Waislamu wanashindwa na au wameshindwa na Ibilisi. Ibilisi ambaye alipata laana ya Mwenyezi Mungu na akafukuzwa peponi, akatolewa.
na akawa mtu, akawa yani kiumbe kiovu. Pamoja na kujua hivyo, Ibilisi bado hakuchoka kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu hata kwa yale maovu anayotaka kuyafanya. Katika swala la kutaka kuwapoteza wanadamu, Ibilisi alimuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, biizzatik, anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa sifa ya Mwenyezi Mungu ya Aziz. Kwa maana kwamba Ibilisi alijua hilo kwamba makosa yake hayamzuii kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa anataka kufanya maovu zaidi. Sasa wewe Muislamu ambaye hautaki kufanya maovu, katika hapo unapomtaja Mwenyezi Mungu unataka kufanya jambo jema, unataka kula, unataka kulala, unataka kusoma, unataka kuanza kazi yako yote, mtaje Mwenyezi Mungu hata kama umemwasi hapo nyuma. Nakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Lakini katika alhamdulillah hapa unatanguliza shukurani zako kwa neema mbalimbali alizokupa Mwenyezi Mungu. Unamhimidi Allah kwa neema mbalimbali alizokupa. Kwa hiyo pia imekuja Ar-Rahman Ar-Rahim. So alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim. Lakini kabla Ar-Rahman Ar-Rahim hii ya pili kuna Rabbul Alamin ambayo vile vile tulieleza jana kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamhimidi Mwenyezi Mungu, unamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kwa sifa zake za ukamilifu na utukufu zote. Halafu kikaja kipengele Rabbul Alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa sababu Allah ndiye mlezi wa viumbe wote, basi yeye ndiye anastahiki kuhimidiwa, ndiye anastahiki kushukuriwa kwa sababu ya ulezi wake huo. Na ulezi wa Mwenyezi Mungu umeanzia kuanzia kukuumba, kutuumba sisi na kutuumbia kila kitu kilichopo katika hii dunia, kutupa riziki, kutupa pumzi, kutupa hewa, kutupa nini, katupa kila kitu. Yote inaingia katika ulezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Kwa hiyo kweli ndiye anastahiki kuhimidiwa peke yake, ndiye anastahiki kusifiwa peke yake, ndiye anayestahiki kushukuriwa peke yake. Baada ya kuyagusia hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Hapa ndipo pale Mwenyezi Mungu anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Maliki yaumiddin, tafsiri yake kwa Kiswahili kama tulivyosema katika kipindi kilichopita ni mfalme wa siku ya malipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme wa kila kitu. Kama ni siku, basi Mwenyezi Mungu ni mfalme wa siku zote. Vitu, basi Mwenyezi Mungu ni mtukufu wa vitu vyote. Wafalme wote tuliokuwa nao duniani, mfalme wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini siku ya kiyama peke yake ndio imetajwa hapa? Wanasema kwamba siku ya kiyama ndio siku ambayo ule ufalme wa Allah utadhihirika kwa ukamilifu wake. Sasa hivi mwanadamu akiwa hapa hapa duniani akiufikiria ufalme wa Mwenyezi Mungu, kuna vitu kidogo kama vinamchanganya changanya. Anaona kuna mfalme wa nchi hii, kuna mfalme wa nchi hii, kuna mfalme wa nyumba hii, kuna mkurugenzi wa hapa, kuna watu wana viufalme falme vya hapa na pale ambavyo pia wananyanyasa wenzao kwa viufalme hivyo. Lakini siku ya kiyama hivi viufalme falme hivi vya kibinadamu vyote vitakuwa vimekwisha. Ufalme ni wa Allah peke yake. Hapa ndipo ufalme wa Allah utakapodhihiri kwa ukamilifu wake kwa watu wote. Kwa sababu hata hapa duniani wako watu, nadhania kwamba Waislamu wote wanalifahamu hili, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa kila kitu, pamoja kwamba tuna wafalme wengine duniani, tuna viongozi mbalimbali, lakini bado Mwenyezi Mungu ni mfalme wa kila kitu. Lakini kuna wengine huu ufalme falme kama tulivyosema unawababaisha babaisha, lakini siku hiyo hakuna atakayebabaika.
Watu wote utakuwa ule ufalme wa Mwenyezi Mungu uko wazi kwao. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameinasibisha siku ya Kiyama kwenye ufalme wake, asema Maliki Yaumiddin. Na kwa sababu siku hii ni Allah tu peke yake ndiye atakaye tasarraf, ndiye atakayefanya chochote kile. Hakuna anayeweza kufanya chochote, hata kuzungumza. La yatakallamuna illa man adhina Allah, hakuna atakayezungumza isipokuwa yule ambaye ataruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Hapa Mwenyezi Mungu duniani katupa uwezo wa kuzungumza. Inahesabiwa uwezo huu ni idhini yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu akitaka usizungumze huwezi kuzungumza. Lakini uwezo katupa na akatupa khiari, ukitaka utazungumza, ukitaka utaacha. Unaweza ukazungumza lolote, unahisi kama vile hakuna aliyekuwezesha, lakini siku ya Kiyama hakuna atakayeweza kunyanyua mdomo wake mpaka ambiwe haya zungumza, ndio azungumze. Na siku hii imeitwa siku ya dini, yaumuddin, maana yake siku ya malipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku hiyo ndio atawalipa viumbe, atawalipa viumbe wake wote malipo yanayomstahiki kila mmoja kwa mujibu wa maisha yake alivyoishi huku duniani, namna alivyofuata mwongozo wa Allah au ambavyo aliuacha, ndivyo watu watakavyolipwa, na kila mmoja atalipwa kwa kadiri vile alivyofanya. Sasa kwa sababu ya kazi hii ya kuwalipa wanadamu, na hakuna anayeweza kuwalipa siku hiyo zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia ndio moja katika sababu za kuinasibisha siku hii peke yake katika ufalme wake, wakati siku zote zinaingia katika ufalme wake. Ni kwa malengo na kwa sababu maalum. Siku hiyo viumbe wote watakuwa sawa, wote wote watakuwa sawa. Hakuna maskini, hakuna tajiri, hakuna rais, hakuna mfalme, hakuna waziri, hakuna mbunge. Watu wote wako level moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu vichwa chini, wanasubiri wanaambiwa nini. Kile kipindi cha kwamba wewe ukishuka kwenye gari, kuna kwamba tunavyoona viongozi wetu na wafalme wetu, na ni haki yao kufanywa hivyo, kwa sababu kiongozi wa nchi anaweza akafanywa uadui taimu yoyote. Kwa hiyo lazima awe na walinzi wanaomwangalia, wanaoangalia watu nini, anapokanyaga ni wapi, anapoingia ni wapi, anachokula ni nini. Siku hiyo vitu vyote hivi vitakuwa hakuna. Watu wote wako sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukajikuta uko sawa sawa na umesimama bega kwa bega na rais wa nchi fulani hivi, umekaa naye, yeye na wewe mko sawa. Hakuna kwamba sasa hivi hata ukitaka kumpa mkono kwanza unaangaliwa ni katika watu walioruhusiwa leo kumpa mheshimiwa mkono, kama sio mkono wako unazuiwa. Siku hiyo hakuna hicho kitu, watu wote wako sawa. Hapa ndipo ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala utadhihiri kwa ukamilifu wake kwa kila mwanadamu, kwa kila kiumbe. Kwa sababu hizi zote basi Mwenyezi Mungu ndio maana ameinasibisha siku hii na ufalme wake, Maliki Yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Aya hii tunapoisoma, na alhamdulillah aya hii tunaisoma kila siku mara chungu nzima, kwa sababu Muislamu anaswali. Mtu asiyesoma labda mtu asiyeswali, lakini Muislamu anayeswali maana yake anaisoma hii kila siku, tena mara chungu nzima. Kwa hiyo kila anapopita kwenye aya hii Muislamu anatakiwa ajifikirie, amejiandaaje kwa siku ya malipo. Hiki unachokifanya kwa sababu ya nafasi yako, kwa sababu ya majukumu yako uliyopewa hapa duniani, haya unayoyafanya kutekeleza majukumu yako, haya unayowafanyia wenzako kwa mujibu wa cheo chako, fikiria malipo yake kwa Allah yatakuwaje. Lazima Muislamu fikiria hilo.
Kwamba kiki ninachomfanyia huyu mtu hapa, siku nimesimama mbele ya Allah, Allah ananilipa amali zangu nilizozifanya. Hivi kwa hili mimi nitalipwa nini? Hili lazima Muislamu ulifikirie kwa nafasi yako yoyote uliyokuwa nayo. Usiwafikirie tu wale walioko chini kwamba una uwezo wa kuwafanya chochote. Mfikirie aliye juu kwamba ana uwezo wa kukufanya wewe chochote, na kwamba haya unayoyafanya kwa hawa watu anakusubiri nayo. Haya unayoyafanya unahisi utakwenda kulipwa nini? Hapa jifikirie ili uweze kurekebisha mwenendo wako. Usipoyafikiria haya, mamlaka yana tabia ya kumjengea mtu kiburi. Kwani atanifanyaje? Mimi nina uwezo wa kumfanya lolote. Haya hata kama mtu hasemi, lakini hii ndio fikra ya mtu mwenye mamlaka, mwenye madaraka. Kwani atanifanyaje? Mimi naweza kumfanya chochote. Kuna mtu aliwahi kumwambia mtu, wewe una nini? Mimi naweza kukufanya chochote na lisitokee lolote hapa hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu akamuonyesha kidogo tu, akageuziwa yeye kibao, akafanyiwa na wanadamu wenzake jambo ambalo hakulifikiria. Inawezekana alijuta kwa maneno yake, inawezekana alimwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa maneno yake. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe sote makosa yetu. Lakini hili jambo Muislamu anatakiwa alifikirie sana. Unapoisoma Qur'ani kwa mazingatio, ndipo utakapoweza kubadili mwenendo wako, ndipo utakapoweza kurekebisha maisha yako. Lakini kama tutaisoma Qur'ani kama wanavyosema Qur'an majaka, tunaisoma kwenye hitma na mambo yameisha, ipigwa kofi watu kila mmoja anaweka juzuu, mambo yamekwisha, hatutaweza kubadilika kwa hii Qur'ani. Lakini hebu isome Qur'ani kwa mazingatio, isome Qur'ani kwa kuitadabbari, kwa kuizingatia, kujua hapa kuna maana gani, halafu ingiza kwenye maisha yako hayo, hiyo maana unayoipata ingize kwenye maisha yako, ndipo utakapopata jibu na utakapopata uwezo wa kuweza kujirekebisha kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nawakumbusha tu wanadamu wenzangu, na hasa niwakumbushe wale ambao wana mamlaka, wana madaraka, mambo wanayowafanyia watu wayaangalie sana. Unamfanyia huyu, fikiria wewe unachomfanyia ni haki kwako kumfanyia hivyo ama si haki? Kwa sababu yako mambo magumu, kama mtawala, kama kiongozi, inajuzu, unatakiwa kuwafanyia watu. Mtu ambaye hajakaa sawa lazima umfanyie kile ambacho unastahili kumfanyia, kwa sababu kufanya hivyo na wewe pia ndio unajiweka vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Sababu kama mtu anaharibu alafu unamuacha, eti unamuogopa Mwenyezi Mungu wakati mtu anaharibu? Hapana, huo si uoga. Anayeharibu lazima ashughulikiwe. Lakini kuna vile vya kupetuka mpaka, vile vinavyoletwa na ile kiburi ya uongozi, kiburi ya madaraka. Haya ndio ambayo mwanadamu anatakiwa kuyafikiria sana. Na jiepushe sana, jiepushe sana ndugu yangu Muislamu, kuadhibu kwa makosa uliofanyiwa wewe binafsi. Jizuie sana, lakini usijizuie kuadhibu kwa makosa yale ambayo ni makosa ambayo wewe ulitakiwa kuyasimamia yasitokee. Hapo lazima ufanye kwa uadilifu kile unachotakiwa kukifanya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndio tunakuabudu na ni wewe tu tunakuomba msaada. Ndugu zangu, swala la ibada katika Uislamu tulivyofundishwa ni kwamba ukiangalia ile nguzo ya kwanza ya Uislamu ambayo ndio tauhidi. Tauhidi maana yake ni kule kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kitu, kumfanya Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki peke yake ibada yako wewe, na uifanye kwa ajili yake yeye. Na ndiyo maana inayopatikana katika tauhidi, ndiyo lengo la kupatikana hii nguzo ya kwanza ya shahada ambayo ni tauhidi. Sasa nguzo hii wanawachuoni wanatuambia ina vitu viwili ambavyo hivi vitu ndio mwanadamu anatakiwa kuwa navyo kila siku, awe anavyofikiria na kuvitanguliza katika mwenendo wake wa maisha. Kitu cha kwanza, kuna kuthibitisha au kuna kukanusha. Kwanza kuna kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah. Yaani mwanadamu siku zote akikaa anatakiwa akatae ibada yoyote ile anayofanyiwa binadamu au kiumbe chochote kile cha Allah. Kwa kuna kukanusha ibada kwa asiyekuwa Allah. Yoyote asiyekuwa Allah hapaswi kuabudiwa. Halafu kuithibitisha ibada kwa Allah peke yake. Ndio tunapatikana neno la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Hii inakamilisha, lakini la ilaha illa Allah. Kwa hiyo la ilaha tunasema hapana mola apasaye, au unaweza ukasema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki. Hapo umekanusha ibada kwa kila kitu. Hakuna kitu kinachostahiki ibada illa Allah, isipokuwa Allah. Hapo umethibitisha ibada kwa Allah peke yake. Ndio maana sisi Waislamu katika imani yetu, katika akida yetu, katika itikadi yetu, mitume wa Mwenyezi Mungu ni wanadamu wametumwa, wamepewa daraja na Mwenyezi Mungu kubwa kuliko wanadamu wengine. Halafu katika daraja yenyewe hiyo wanaitumikia, wanamtumikia Allah kwa kupeleka ujumbe wa Allah kwa wanadamu. Hawa sisi tunaishia hapo hapo kwa mujibu wa imani yetu sisi Waislamu. Tunaishia hapo kwamba huyu ni mtume katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kutuletea dini yake, kuja kutufundisha namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi tunachotakiwa kukifanya kwa mitume ni kuwatii tu katika yale ambayo wametuletea kutoka kwa Mola wetu. Mtume kwetu hana nafasi ya Mungu. Mtume kwetu hawezi kuabudiwa kwa lolote lile, kwa sababu ile la ilaha illa Allah, ile la ilaha inayokanusha ibada, inakanusha ibada hata kwa mitume. Hakuna mtume anastahiki kuabudiwa, hakuna. Ndio maana sisi mitume wote wa Allah tunasema hawa ni mitume wa Allah, wametumwa na Allah kuja kuwaletea wanadamu dini na kuwaletea wanadamu utaratibu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wao wenyewe wanamwabudu Allah. Kwa hiyo wao hawastahiki kuabudiwa. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema Isa ibn Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Ibrahim ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Nuh ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Musa ni, na mitume wengine wote. Hakuna anayestahiki kuabudiwa katika hawa mitume. Sisi tunamwabudu Allah peke yake. Na hii ndiyo kauli mbiu, kama itasihi kuitwa kauli mbiu, waliokuja nao mitume wote kwa imani yetu sisi Waislamu, na ndivyo tunavyoambiwa katika Qur'an kwamba wote mitume wote wamekuja kuwaambia watu muabuduni Mwenyezi Mungu na epukeni kuabudu vitu vingine. Basi hilo ndio jambo la msingi lililoletwa na mitume wa Mwenyezi Mungu wote. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kuwa makini sana na ibada zako, kuwa makini sana na itikadi yako. Usije ukawa na itakidi vitu ukawaingiza watu kwenye nafasi ya Mwenyezi Mungu, utakuwa umekula hasara. Kuwa makini sana, kuwa makini sana. Hakuna mtu ambaye anastahiki kupewa hata chembe moja ya haki ya Mwenyezi Mungu kupewa mtu huyo. Ndugu yangu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirudi inshallah tutaendelea kuelezana haya ambayo tunaelezana inshallah.
Unajua mapishi wewe? Mapishi ni kipindi bora kabisa ambacho tumekuandalia hapa Africa TV ambacho kitakupa wewe fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya kuhusiana na swala zima la vyakula. Na ukumbuke ya kuwa afya bora ni ile ambayo inatengenezwa na chakula bora. Tutakupa faida pia ya chakula tunachokitengeneza kina faida gani katika mwili wako na hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hapa hapa Africa TV.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, ikiwa tunaendelea kukumbushana mambo haya muhimu. Kwa hiyo Allah aliposema iyyaka na'budu, neno hili iyyaka na'budu nalo pia limekamilisha vile vigezo viwili. Hapa ndani kuna kukanusha na kuthibitisha. Na hili wanalifahamu vizuri watu ambao wamesoma lugha ya Kiarabu. Hapa ilipoambiwa iyyaka na'budu, huu mfumo wa haya maneno iyyaka na'budu, hapa maana yake ni kwamba tunakuabudu wewe tu peke yake na mwingine hatumwabudu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ile kukanusha ibada kwa asiokuwa Allah ipo ndani ya neno hili, na kuthibitisha ibada kwa ajili ya Allah ipo, zile nguzo mbili. Na wa iyyaka nasta'in vile vile mfumo ni ule ule, wewe tu ndio tunakuomba msaada. Kwa hiyo anaomba msaada na Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa mtu anaweza akashangaa kwamba maanake Muislamu haruhusiwi kumwomba mwenzake msaada. Hapana, iko misaada ya kibinadamu ambayo tunaweza kuombana sisi wenyewe kwa wenyewe na wala halina matatizo. Lakini yako mambo ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Mwenyezi Mungu. Msaada huu ni msaada wa kiibada, huu haustahiki kuomba mtu mwingine yoyote. Kwa mfano, tuchukulie mfano kuna watu, mtu anaweza mathalan, linatokea jambo gumu la ajali la nini, utasikia watu wanapiga kelele, kila mmoja anajaribu kutafuta msaada kupitia huyo atakayemtaja ili awasaidie kwenye lile jambo. Katika mazingira kama haya, kwa Muislamu huruhusi tena kumtaja mwanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza pale. Kwamba gari la qadar Allah, gari inapinduka, Unaanza kusema ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu. Hairuhusiwi. Hapo sio mahala pa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala shekhe yoyote. Kuna neno maarufu linajulikana na baadhi ya watu, wanasema ya fulani madad. Madad maanake tunaomba msaada. Sasa msaada wa namna hii hakuna anayeruhusiwa kuombwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna misaada ya kibinadamu. Kwa mfano tuchukulie hapo hapo kwenye gari kwamba imependuka au gari inaanguka, dereva akawa anapiga simu au yoyote yule anapiga simu kuzieleza mamlaka zinazohusika au kueleza watu walioko karibu kwamba sisi tumepata ajali hapa, njoni mtusaidie. Hili linawezekana na hili ni la kibinadamu, kwa sababu wale watakuja watafanya kile wanachokiweza kibinadamu. Lakini wewe niambie, shekhe wako yuko Dar es Salaam, wewe unapata ajali labda Kitonga huko Iringa, unamuita shekhe wako kwa makelele, shekhe tusaidie. Shekhe atakusaidiaje? Na bahati mbaya wakati mwingine shekhe mwenyewe kafa. Huyu shekhe atakusaidiaje? Atakusaidia nini? Kwa hiyo wanasema katika masharti ya wanadamu kuombana msaada ni iwe lile jambo kwa kawaida ni jambo linalowezekana kwa wanadamu kusaidiana, lakini pia mwanadamu huyo awe karibu, kwamba ana uwezo wa kuja akaja akafanya kile anachokiweza katika msaada wake. Sasa kumuita nako pia umuite kwa njia ambazo kweli anaweza kukusikia. Wewe niambie, mtu yuko Dodoma, wewe uko Dar es Salaam, kweli unaweza ukasema tu shekhe, sijui shekhe nani yule wa Dodoma, unamuita shekhe nisaidie, unaungua na moto, nyumba inaungua na moto, unamuita shekhe njoo nisaidie. Shekhe yuko Dodoma, ni kweli shekhe atasikia hayo maneno yako? Na hata akisikia kwa uwezo wake wa kibinadamu anaweza akafika kweli hapo? Lakini kuna mtu anapita barabarani, wewe nyumba imefungwa milango, nyumba inaungua, kumuita unamuita njoo nisaidie kaka, naungua. Huu ni msaada wa kibinadamu lakini msaada ambao hauingii kwenye uwezo wa kibinadamu huruhusiwi kumwomba wanadamu. Ndio maana tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wewe.
Kuna mtu alifariki, yani shekhe anazungumza kuhusu masuala ya kuwekewa kitu kizito, yani marehemu. Sasa kitu kizito kile na marehemu inakuwaje? Kwa sababu ninavyosikia marehemu anapofariki anakuwa na uchungu wa nini, wa roho ile. Sasa na kitu kizito kinakuwaje pale?
Anawekewa wapi kitu kizito hicho?
Tumboni, kutokana na jinsi asitoe kama vile upepo vile kusudiwe, yani kama azuiliwe, yani akiwa kitu kizito tumboni.
Nimekuelewa. Kwa hiyo nataka kupata mwongozo hapa.
Naam.
Naam, kwa hiyo unaliulizia hilo usahihi wake na au si sahihi.
Nilikuwa nataka ni kwa nini? Kwa sababu ninavyosikia marehemu anapofariki lazima kuna kuwa na uchungu, alafu inakuwaje tena anawekewa kitu kizito tumboni?
Nimekuelewa vizuri, inshallah tutakujibu.
Sawa.
Haya. Na tupate simu. Haya, nimeambiwa kwamba huyu bwana Sheikh Mbaraka awe ndio mtu wa mwisho sababu ya muda. Haya, ndugu yangu anaulizia safari kwamba ila Sheikh wangu Salum inabidi urekebishe kidogo usomaji wa Qur'ani. Naamini hapo msikitini kuna shekhe hapo. Umejitahidi, lakini unatakiwa zile ahkam zile uziweke vizuri ili uwe msomaji mzuri uliokamilika. Sasa hivi unajitahidi, lakini unahitaji kuboresha kidogo. Au fuatilia kipindi chetu cha Waratil, na nafikiri kitakuja baada ya kipindi hiki tu. Kuna kipindi cha Waratil, jifunze Qur'ani. Fuatilia hicho kipindi ili uweze kurekebisha baadhi ya mambo katika usomaji. Lakini mashallah mimi nimefurahi kuuliza swali na kuanza kuchomeka aya katika lile swali lako. Jazakallahu khair. Kuhusu safari ndugu yangu, kuna mitazamo miwili ya wanawachuoni. Kwa sababu safari inaambatana hukumu mbili. Kuna hukumu ya kwanza kufungua mwezi wa Ramadhani na kupunguza swala. Ni safari ipi ambayo mtu anaruhusiwa kupunguza swala au kufungua swaumu? Safari hapa, kundi la kwanza linataja masafa.
ambao wanasema ni kilomita 81. Ukisafiri safari yenye urefu wa kilomita 81 na ziada, wewe una ruhusa ya kufungua. Kuanzia kilomita 81 unaruhusiwa kufungua na unaruhusiwa kupunguza swala. Safari ikiwa chini ya hapo huruhusiwi kupunguza swala wala kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili kundi la kwanza. Kundi la pili linasema hapana, safari inaangaliwa maana ya neno safari inafanya kazi katika huo mwendo aliokwenda huyo bwana, hayo masafa aliyokwenda huyo bwana, neno safari linatumika. Na hili neno safari katika mazingira kama haya linategemeana na mazingira, mazingira ya mji, mazingira ya eneo. Leo hii kuna wenzetu sisi wanaweza wakaenda masafa marefu zaidi ya kilomita 81, lakini haiti safari. Pengine ndio anaenda kazini au anaenda hotelini kunywa chai. Kuna mgahawa mzuri sehemu, anakimbia mara moja, anaenda kunywa chai, afa anarudi hapa, anaendelea na kazi. Pengine kitu yani masafa aliyokwenda ni kilomita 100 na ziada, lakini ndani ya mji mmoja, alafu usafiri upo wa kasi. Kwa hiyo wanasema neno safari linabadilika kulingana na mazingira yanavyobadilika. Kabla ya maendeleo haya yaliyopo katika dunia sasa hivi, kwa mfano mji wetu wa Dar es Salaam, huwa anatoa mfano. Kwa mfano zamani mtu akitoka Mbagala anakwenda Mbweni, kwa vyovyote kwa zamani alikuwa anaaga huyo, anaenda safari. Mbweni na Mbagala ni kipande. Kwa zama hizo gari hakuna, baskeli hakuna, watu wanatembea kwa mguu, hiyo ilikuwa ni safari. Lakini sasa hivi Mbweni na Mbagala si safari tena. Kwa hiyo zamani kule walikuwa wanaruhusiwa kufungua, ingawa masafa pengine yasifike kilomita 81. Lakini sasa hivi hawezi kufungua tena kwa sababu si safari. Lakini pia itakuja hapa na Tanga itakuwa si safari tena, japokuwa sasa hivi mtu akienda Tanga ni kilomita zaidi ya 200. Lakini itakuja siku mtu anaweza kwenda Tanga kwa robo saa tu. Pengine mtu anafanya kazi Tanga, anaishi Dar es Salaam, anakuambia anatoka naenda kazini, hasemi anasafiri. Na neno safari linakuwa limekufa kabisa kwa mtu anayekwenda Tanga. Inaweza ikaja muda huo. Kwa mfano sasa hivi tuna treni ya mwendo kasi inakuja hivi karibuni kati ya Morogoro na Dar es Salaam, neno safari litaondoka. Sasa watu watakuwa wanaenda tu robo saa, sijui nusu saa, mtu amesharudi zake hapa. Mtu anasema bwana, hebu nikamuone, au anampigia mwenzake simu, hebu nisubiri hapo wapi pale kwenye kipleft kile kikubwa kile cha Morogoro, hebu nisubiri hapo nakuja sasa hivi. Anapanda treni Dar es Salaam, anakwenda Morogoro, anakwenda anaonana na jamaa yake, anarudi, na pengine ameaga tu kazini, jamani natoka mara moja narudi sasa hivi. Kwa hiyo hali inabadilika. Kwa hiyo kundi hili linasema kwamba hatutaangalia masafa, tutaangalia neno safari linafanyaje kazi. Kwa ufupi hiyo ndio nini. Swali la pili la dada yetu, kwa kusema kweli huyu ndugu yetu, kwa haya yaliyoelezwa na huyu dada, kama hali ni hivi, huyu hatendi haki, kwa sababu kila mmoja lazima apewe haki yake katika zamu yake. Moja katika haki yake ni wewe ule kwake, huyu anakupikia. Katika masala ya kula katika ndoa ni masala hasasa, ni masala nyeti. Mwanamke anajisikia raha, anajisikia ni moja katika haki zake kumpikia mumewe. Sasa wewe siku ya zamu yake unakula huku, siku ya zamu ya kule unakula kule kule bila dharura yoyote. Kwa kusema kweli hili ni tatizo. Japokuwa wako watu wengine wanayo hali kama, lakini wana dharura. Sasa ikipatikana dharura, na hiyo dharura pia lazima umwambie mwenzako kwamba bana, unajua kwamba hali iko hivi na hivi na hivi, kwa hiyo mimi kwa kuja kwako kuja kufuturu itakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi niache nifuturu kule, lakini inshallah kwenye daku tutakuwa pamoja katika zile siku zako. Lakini wewe hakuna dharura yote. Kwa hiyo tuseme tu kuna watoto hawezi kula peke yao. Siku ukisafiri ukienda Dodoma, wale wanakula na nani watoto wako? Hii itakuwa si haki unayomfanyia mwenzako. Jirekebishe ndugu yangu, kwani katika moja ya mambo muhimu na mazito katika ndoa ya wake wengi ni uadilifu. Kuwa mwadilifu ndugu yangu, kula kwa mke wako mdogo katika siku zake na ule kwa mke wake mkubwa, kwa mke wako mkubwa katika siku zake. Kukiwa kuna dharura ya kwenda ya mmoja wapo kukosa haki yake, lazima umueleze na dharura yenyewe. Haya, ama ndugu yetu ambaye ametuuliza kuhusu swala la kuosha maiti, maiti anawekewa kitu kizito kwenye tumbo, sijui ili upepo si utoke.
Kwa kusema kweli, hili ni jambo ambalo ni katika mambo ambayo yamekatazwa na wanachuoni wetu kwa kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maiti, heshima ya maiti inaendelea kutoka kule kwenye uhai wake, yani heshima ya kibinadamu ile aliyokuwa nayo wakati yuko hai inaendelea hata wakati amefariki. Ndio maana pia tunamuogesha maiti. Kulikuwa na haja gani ya kumuogesha maiti? Mtu ashakufa tunaenda kumfukia, kwa nini tumuogeshe? Heshima yake ile ya kibinadamu, Uislamu umefundishwa na yeye aoge, kwa sababu hawezi kuoga, inabidi aogeshwe na wenzake. Lakini kwa nini mpaka tumvishe nguo? Si kwenda kumfukia, si tunamfukia tu, si amekufa tunamfukia. Kwa nini tumvishe nguo? Kwa sababu ya heshima yake ya kibinadamu. Kama ambavyo alikuwa hawezi kutembea mtaani akiwa bila nguo, na vile vile tunaenda kumzika tunamvisha nguo. Na vile vile kitu chochote ambacho kilikuwa kinaweza kumdhuru au kumuumiza, kumletea maumivu akiwa hai, hairuhusiwi kumfanyia akiwa amekufa. Ndio maana hata vitu ambavyo mwanadamu anaweza akavitumia kwenye maisha yake ya dunia, ambayo pengine alipata dharura, pengine akawekwa viungo vya bandia na nini na nini, hivi vitu kama wakati akiwa hai kuvitoa kwake vilikuwa ni tabu, hawezi kuvitoa, vina uchungu, vile vile wakati amefariki haviruhusiwi kuvitoa. Kulinda heshima kibinadamu, alivyokuwa hai, alivyokuwa tunatakiwa kumfanyia, na vile vile alivyokuwa amekufa tumfanyie hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna habari ya kumwekea jiwe wala kumwekea sijui kitu gani wala kumkalia. Anatakiwa maiti, muoshaji apitishe mkono kwenye tumbo lake taratibu, kitakachotoka kitoke, kisichotoka kiachwe, atakwenda kuzikwa nacho. Kwani ambao kwa akizikwa na hayo mavi kuna tatizo gani? Lakini yakiweza kutoka basi yatoke kwa ule mpapaso mdogo wa upole ambao unaupitisha kwenye tumbo lake, kwani yakitoka hayo ni jumla ya usafi wake ambao tunaulinda kwa ajili ya heshima yake. Kilichokataa kutoka kiko ndani kiachwe. Hivyo ndivyo mafundisho yanavyosema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe pale tulipokosea na atupe taufiki ya kufanyia kazi kile tulichokipatia, na atuwekee malipo yetu haya katika mizani za amali zetu njema, asitunyime malipo ya Rabbi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru katika nchi yetu, tuondoshe majanga, tuondoshe magonjwa, hasa magonjwa ya milipuko ambayo yanagharimu roho nyingi za watu, yanasumbua dunia sasa hivi, magonjwa kama ya corona, ukimwi na mengineyo. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala inusuru nchi yetu na nchi za wenzetu azinusuru. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze viongozi wetu, marais wetu, mawaziri wetu, wakuu wa mikoa na wengine wote, awaongoze, awape taufiki ya kufanya haki, na uadilifu katika uongozi wao, awape afya njema ili waweze kusimamia majukumu yao. Lakini dua maalumu kwa mashehe zetu ambao wanapambana usiku na mchana kuwafundisha watu dini yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba waongoze mashehe zetu, wape afya njema, watanulie riziki zao ziwe riziki pana, waondoshe dhiki ya maisha waliokuwa nayo, na uwape malipo yao kamili yale ambayo wewe unastahiki kuwapa ya Rabbal Alamin. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Al-Imran, qul illahumma malikal mulk, ufalme ni wake yeye.
Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun. Allah subhanahu anasema subhanahu wa ta'ala.